Wa miundombinu katika hifadhi ya msitu wa asili wa Magamba iliyoko wilayani Lushoto mkoani Tanga umeweza kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi hiyo. Hayo yamesemwa na mhifadhi mkuu wa hifadhi hiyo CHRISTOGANUS JOHN wakati ya ziara ya watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga kutembelea na kujionea vivutio vilivyopo hifadhini humo.
Hali ya utalii kila mwaka inaongezeka. Tukiangalia kwa mfano kipindi cha COVID ilipotokea, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa fedha zaidi ya milioni 214 kutengeneza miundombinu ya eneo hili. Kwa kweli toka ametoa hizo fedha tumefanikiwa kutengeneza barabara. Kama nyinyi mlivyofika maeneo haya, barabara imefika mpaka eneo husika. Hiyo ni mikakati ya serikali. Utalii umeendelea kuongezeka mwaka kwa mwaka. Zaidi ya takriban watalii 500 mpaka 600 wanaongezeka mwaka kwa mwaka. Na mpaka sasa hivi kwa asilimia watalii waliofika washazidi zaidi ya asilimia 60 kabla mwaka hujaisha. Na tunategemea zaidi watazidi kuongezeka kulingana na serikali kutoa kipaumbele kuhifadhi ile eneo na kuendelea kuboresha miundombinu.
Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga akatoa rai kwa viongozi na taasisi nyingine kuona umuhimu wa kutenga muda kwa watumishi wao kutembelea vivutio vilivyopo nchini.
Hili ni jambo kubwa sana katika utumishi wa umma. Sio kila siku tunakaa ofisini na kujadili mambo ya ofisi au kufanya kazi tu. Vile vile mtumishi ili aweze kufanya kazi zake kiufanisi zaidi, anatakiwa aenjoy, anatakiwa afurahi, anatakiwa aishi sehemu zingine tofauti na maeneo ya
Tumeenjoy kama wafanyakazi, tumepata muda wa kubadilisha mazingira ya kazi, lakini vile vile kuendelea kujifunza kwamba Tanzania ina vitu vingi vya asili, vivutio vya kutosha, na wakaribisha wenyeji wa Tanga na kutoka nje ya Tanga waweze kuja kutembelea ili waweze kuona rasilimali na asili ya Tanga ilivyo, na misitu mizuri, maporomoko ya maji, maua, vipepeo vya kutosha. Karibuni sana.
Ya milioni 214 zimeweza kutumika katika uboreshwaji wa miundombinu kwenye hifadhi hiyo, hatua ambayo imesaidia kuongeza idadi ya watalii kwa zaidi ya asilimia 60. Amina Omar, Daily News Digital.